Tumekuwa kwenye kipindi na nyakati tofauti, na hapa katikati timu yetu haikuweza kufanya vizuri kiasi kwamba kile tulichokuwa tunakitarajia kwa wakati fulani, wengi wanaona kama kwamba hatutaweza kukifikia. Lakini sisi tunaamini ligi bado ni ndefu. Malengo yetu tuliyojiwekea ya kumaliza ligi tukiwa miongoni mwa timu nne bora bado yako pale pale, na tuna imani kwa maandalizi, kwa marekebisho ambayo mwalimu Malale Hamsini Kea amekuwa akiyafanya, tunakwenda kufikia hayo malengo tuliyoyakusudia.
Okay. Kwenye hayo malengo tukiangalia kwenye gemu tano za mwisho ambazo mmezicheza, hamjaweza kupata ushindi wowote mpaka sasa hivi. Mmecheza kwenye mechi tano, mmepoteza mechi tatu na mmeweza kudraw mechi mbili. Vipi, kuna ligi ya nini, mzunguko wa pili umekwisha kuanza tayari, maana yake tutegemee mabadiliko?
Ya mzunguko wa pili tayari tumecheza mechi moja dhidi ya Namungo. Ni mechi ambayo tuligawana alama kwa maana ya suluhu, hatukufungana. Ni mechi ambayo tulikuwa na hakika kwamba sekunde yoyote, nukta yoyote tunaweza tukapata goli kwa namna ambavyo tuliumiliki ule mchezo. Lakini isivyo bahati hatukuweza kupata goli lolote ambalo lingeweza kutupa ushindi wa alama tatu. Lakini tulitazama ni wapi mapungufu hayo yapo. Ndiyo kazi ambayo benchi la ufundi limekuwa likihangaika nayo kuhakikisha mapungufu hayo yanaondoka, na hasa hasa mapungufu yenyewe yakiwa katika safu ya ushambuliaji. Nafasi nyingi zinatengenezwa lakini hazigeuzwi kuwa magoli. Washambuliaji hawazitumii zile nafasi za wazi kabisa ambazo zimekuwa zikitengenezwa kuweza kuwa magoli. Sasa hili ndilo tatizo kubwa, ndio changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiikabili timu yetu. Na hili ndilo ambalo kwa kiasi kikubwa benchi la ufundi limekuwa likilishughulikia. Wengi wanaweza wakasema labda tulicheza na timu dhaifu kwenye Azam Sports Federation Cup. Tulicheza na TMA kutoka Arusha na tukaweza kupata ushindi wa magoli 5-1. Hii inadhihirisha kwamba tayari sasa Malale Hamsini Kea, kocha mkuu wa kikosi chetu, ameipata dawa ya zile nafasi zinazotengenezwa ziweze kubadilishwa kuwa magoli. Kesho tutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wetu wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya KMC, timu ambayo inamilikiwa na manispaa ya Kinondoni. Tunaamini kwa maandalizi tuliyoyafanya, kwa marekebisho ambayo yamefanywa na benchi la ufundi chini ya Malale Hamsini Kea, kocha mkuu, tunakwenda kuanza ligi mzunguko huu wa pili katika namna tofauti kabisa na wengi walivyokuwa wakitufikiria. Kwa hiyo moja ya mechi ambazo ni muhimu na ambazo tumedhamiria kupata alama tatu ni mchezo huo wa kesho dhidi ya KMC. Morali iko juu sana ya vijana wetu na kila mmoja anatamani kuona timu yetu hii inashinda. Kwa hiyo niondoe mashaka, niondoe hofu wapenzi, wadau na mashabiki wetu, na niwasihi kwamba wale walioko katika jiji la Dar es Salaam wafike katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo saa 10 kamili mchezo utakapoanza, kwa kiingilio kidogo na rafiki cha shilingi 2000, waje washuhudie na washangilie, wawatie nguvu na moyo vijana wetu pale ambapo kichapo cha kizalendo Kitakuwa kinafanya kazi dhidi ya KMC.
Na mheshimiwa, kwamba malengo yenu bila shaka ni kusalia ligi kuu, lakini mpaka sasa tukiangalia
Malengo yetu si ya kusalia ligi kuu. Malengo yetu ni ya kuwa miongoni mwa timu 4 bora, na hili nimelieleza. Kuna timu ambazo zinacheza ili ziwepo kwenye ligi kuu, hazina malengo. Yaani ukicheza kwamba mimi nataka niwepo kwenye ligi kuu, wewe huna malengo na hauko tayari kushiriki haya mashindano, isipokuwa tu uwepo ili mradi. Lakini kwa watu wenye malengo, kwa watu wanaotazama nini tunahitaji kufanya na kwa nini tuko katika hii ligi kama JKT Tanzania, sisi ni kuhakikisha kwamba ije itokee tuwe mabingwa wa soka la nchi hii. Na kwa msimu huu lengo letu ni kwamba tuwe miongoni mwa timu ambazo zitakuwa juu katika zile nafasi 4. Na hiyo bado inawezekana, ni mapema sana kutuondoa kwenye hayo malengo. Na ndio sababu nasema spidi yetu kwa sasa ni kubwa, marekebisho yanafanyika kwa wakati na yanafanyika kwa kasi, kwa viwango vya hali ya juu, kuhakikisha sasa tunapoingia uwanjani hakuna kosa kosa, nafasi zikitengenezwa lazima watu watie magoli. Na ndio sababu nikasema kuanzia mechi ya kesho mabadiliko hayo tunatarajia Watanzania wayaone na wayashuhudie, tukiibuka na ushindi mzuri mnono dhidi ya KMC kabla ya kuanza safari kuelekea kule Bukoba kwa ajili ya kuwafuata Kagera Sugar, na hatimaye tuunganishe kuelekea kule magharibi mwa Tanzania, nikimaanisha Kigoma, ambapo tarehe 6 tutakuwa tukicheza na Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale mjini Kigoma.
Na mchezo ambao mnakwenda kucheza na KMC kesho, KMC ni mmoja wa ambao nasaka sana matokeo yao kuhakikisha kwamba na wao wanabaki nafasi ya juu. Hauoni kama kesho itakuwa ni mchezo mgumu kwenu?
Ni mchezo utakuwa na ushindani kwa sababu KMC si timu ya kubezwa, si timu ya kupuuzwa, ni moja ya timu nzuri katika ligi yetu. Lakini kama nilivyosema, tunalifahamu na tunalitambua hilo. Kwa hiyo tumefanya maandalizi makubwa, tumefanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba vyovyote iwavyo tunapata matokeo chanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunasubiri siku na muda ili hiki ninachokizungumza kigeuzwe sasa kuwa vitendo. Dakika 90 zitakapokuwa zinamalizika, kile kichapo cha kizalendo, ile double K iwe imefanya kazi kikamilifu na alama 3 ziwe zimebaki pale Meja Jenerali Isamuhyo, zituwezeshe kutoka katika nafasi tuliyopo tuanze kupanda juu mpaka pale malengo yetu yatakapokuwa yametimia.
Okay. Kwenye ile mechi ya Simba na mechi ya Namungo tumeona ni kiwango kikubwa sana. Sema ilikuwa tatizo kwenye upande wa ufungaji. Na hapa kama ulivyotuelekeza kwamba kwenye mechi iliyopita na mwalimu wa technical bench wametengeneza uwiano mzuri wa kuweza sasa kupata dawa ya kuweza kufunga. Vipi hilo tutegemee kwamba mlichokifanya mpaka mkashinda zile goli 5-1 kwenye gemu ya FA, tutegemee kwamba na kwenye ligi kuu kitaendelea hicho?
Ya, nadhani hilo nimelitamka tayari kwamba ushindi dhidi ya TMA wengi wanaweza wakadhani ni timu dhaifu ilikuwa, lakini ni timu ambayo inafanya vizuri katika championship, iko katika nafasi ya 5 na ni moja ya timu ambazo zinazungumzwa kwamba inaweza ikipambana ikapata nafasi ya kucheza ligi kuu msimu ujao. Kwa hiyo haikuwa timu tu nyepesi hivi, ni timu ambayo imejipanga, imejiandaa na inafanya vyema. Kwa hiyo matokeo hayo mazuri na makubwa ni kiashirio cha kuonesha kwamba yaliyokuwa mapungufu, shida iliyokuwepo, nafasi zinapotengenezwa Washambuliaji wanashindwa kuzitumia, wanashindwa kufunga magoli. Sasa shida hiyo imeshapatiwa dawa. Kikubwa sasa hivi ni kuingia uwanjani kupata ushindi na ikiwezekana ushindi wa magoli mengi kama ambavyo tulipata dhidi ya TMA katika mchezo wetu huo wa FA.